Habari ya FBME maanake ishakuwa muda ni mrefu na tumeathirika, pesa imekuwa siku nyingi. Mwaka huu ni wa sita tangu pesa hizo kuzuiliwa, na kwa kweli tulikuwa sisi hatuna habari kuhusu kama kuna jambo hili litatokea, tungeweza kutoa pesa zetu, lakini ndio ilikuja kwa ghafla. Mimi mwenyewe binafsi ni nakaa jengo hilo hilo la hilo kwa hiyo benki, sikujua kama litatokea kama hivi, maana tumeshtukizia asubuhi, tumeamka tunakuta nyumba nzima imezingirwa na askari. Tukaulizana kuna nini, kuna nini? Sikujua kwanza ni habari ya benki, nikasema kumeingia nini, kumeingia labda maadui au nini, au kuna majambazi au nini. Kutizama kwenye balcony ndio tunauliza nini, kaambia benki imevamiwa. Tu hapo ndipo tumeona kizunguzungu, sijui tutajua, lakini tulijipa moyo tukasema labda kwa muda mfupi tu tutaweza kupata haki zetu, lakini kwa kweli hakuna lililofanyika. Na kinachosikitisha zaidi manake BOT ndio dhamana mabenki yote, wao ndio wanaotoa leseni, ushafahamu. Na BOT pia wanakuwa wanapata pasenti fulani kuzuia nani, kuzuia kuhusu habari mtu akifungua benki, lakini kusema la kweli hatupati ushirikiano wowote kwa BOT, hawatupi ushirikiano. Alafu tukionea sisi hatuna makosa yote, sisi tuliweka fedha zetu pale, ushafahamu. Sasa hatuna makosa kama ile benki ilifanya chochote kile, sisi si kazi yetu, sisi tunachokidai ni haki yetu, na muda umekuwa mrefu, hakuna biashara tunazofanya, tunategemea hizo pesa. Muda umekuwa mrefu sana sasa hivi, mwaka wa sita si maskhara. Mimi kwa ile mimi kwa hapa Tanzania sijaona benki iliyofungwa ikichukua muda mrefu kama hii. Na mwanzo mwanzo tukijipa moyo, mwaka umekwenda miaka miwili mpaka ilipofika miaka toka sasa tusinyamaze tena. Na kila tukifuata BOT hawatupi maneno mazuri, manake tukaingia moyo. Kila siku wanatuvunja moyo, si kabisa. Kila siku wanatuvunja moyo, hatupati nani. Mimi mwenyewe binafsi nishaandika barua na wenzangu, tushapeleka mpaka makamu wa pili. Mimi mwenyewe nishakwenda mpaka ofisi ya makamu wa pili kwenda kumshtakia swala hili, na makamu wa pili akasema atachukua hatua, lakini muda ni mrefu, unafika sasa hivi mwezi wa tano na unakwenda wa sita, hatua yote mpaka sasa hivi, na napiga simu kusikiliza vipi imeendelea vipi, pia sipati jambo lolote. Kila siku tunafuatilia tunafuatilia, lakini mpaka sasa hivi sijaona chochote kinachofuatiliwa. Tushakuwa na wenzetu tukwenda mpaka Baraza la Wawakilishi kwenda kupeleka malalamiko yetu, maanake hatujui twende wapi kusema la kweli, kwa sababu mpaka sasa hivi hatupati ile jambo nzuri maanake ya kuturidhisha. Tukasema tunakaa tu, au hao BOT labda wakawa wanatutafuta wakatupa ile kinachoendelea, maanake mpaka sasa hivi imekuwa hiyo, imekuwa hawatupi nani jambo lolote, wamenyamaza kimya mpaka sisi tuwafate tuwaulize, na hata tukiwauliza pia hatui maneno mazuri ya kuridhisha. Kwa kweli tumechanganyikiwa, hata tujue tufanye nini, na kila siku miaka inakwenda mbele, na kama sisi tuna watoto tunasomesha, ndio kama hivyo. Mimi kwa upande wangu kusema la kweli, hata sijui nifanye nini, kwa sababu pesa ni nyingi zilizokuwepo, pesa zangu, pesa za mume wangu, zote zimo kwenye akaunti, na ingetusaidia hizi pesa, ingetusaidia kusomesha watoto. Ndio kama sasa hivi mume wangu pia akapata maradhi kuhusu habari za pesa hizi mpaka akafa, hakuzipata na akaniachia watoto. Sasa watoto wanaanza kusoma. Mimi nilikuwa naomba Mama Samia na Hussein Mwinyi wachukue hatua hii kusema la kweli, manake mimi saa nyingine tukikutana wenzangu, mimi pia najiona mimi nina afadhali kidogo. Kuna hao wengine utawaonea huruma, watu wanaumwa, watu ndo hakiba zao tuseme kinua mgongo chao kiko huko.